Naam, safi kabisa mtazamaji wangu, pigo lingine kubwa kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Bwana Raila Odinga, baada ya Rais William Ruto sasa hivi hatimaye kuweza kujibu ombi lake la kutaka seva za IEBC ziweze kufunguliwa na Wakenya waweze kufahamu ni nani haswa aliyeweza kushinda uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kaa kitako, bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla niweze kukupa uhondo wote. Rais William Ruto sasa hivi ameweza kuzungumza na kumtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga na timu yake kuangazia siku zijazo, yani the future, na kusitisha mjadala kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Anashikilia kuwa uchaguzi wa 2022 hautarudiwa, kwa hivyo wanaotaka seva zifunguliwe wanapaswa kujipanga katika masuala 2027.
Ya 20.
Rais hata hivyo amemtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga kukoma kuishi kwa kukanusha na badala yake akubali ukweli ya kuwa aliweza kushindwa katika uchaguzi huo wa 2022 na hakuna seva zitawahi kufunguliwa mpaka uchaguzi mwingine. Ni wazi kuwa Wakenya wanataka amani na sio kugawana mamlaka miongoni mwa viongozi hao wawili, huku Rais Ruto sasa hivi akimtaka Raila Odinga kukoma kukataa matokeo ya uchaguzi kwa miongo kadhaa sasa hivi. Anashikilia kuwa Raila na timu yake wamekataa kujitayarisha kwa kukubali kushindwa na badala yake wanalalamika kuhusu kushindwa. Hata hivyo, Rais Ruto ni wazi kuwa wale ambao wanashaka kuhusu uchaguzi wa Agosti 9 wanapaswa kutoa kituo kimoja ambapo kura zao ziliweza kuibiwa. Hata hivyo, Raila ameendelea kupiga kelele akidai kuwa kura zao ziliibiwa ilhali ni wao waliokuwa na uungwaji mkono wa serikali kama walivyosikika wakidai chama ama kambi ya Rais William Ruto. Nikiweza kurejelea taarifa kutoka kwa gazeti maarufu mtandaoni la kenyans.co.ke likinukuliwa kama unavyotazama, "Elections are over, stop telling us about the server, Ruto tells Raila." Je, mtazamaji wangu, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Je, unaunga mkono madai yake William Ruto au bado unasimama naye Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.